السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 13 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kipindi chetu tulichokipatia kwa jina la Daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie kwa haya machache ambayo kwamba tunayokumbushana mara kwa mara, na atuhifadhie katika hasanati zetu katika siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ahibati alkiram, amma aslu hadithina alyawm fa'inda Muslim min hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, ikiwa asli ya hadithi yetu ya leo iko kwa Imamu Muslim kutokamana na hadithi ya Umar ibn al-Khattabi, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawanyanyua na kuwapatia daraja kubwa na utukufu na utajo ulio bora hapa duniani, bali vile vile na akhira, kwa kupitia kitabu chake Al-Qur'an Al-Karim. Allah anawanyanyua baadhi ya watu hapa duniani na vile vile atakwenda kuwanyanyua na kuwapatia utajo ulio bora akhira, kama namna atakavyokuwabarikia katika utajo wao hapa duniani. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Kisha asema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayadha'u bihi akharin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawadhalilisha na kuwaweka chini kabisa, kuwaweka chini ya walio chini baadhi ya watu kwa kupitia Al-Qur'anul Karim, kwa ubaya wa uhusiano wao na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile na wao wanastahiki kusahauliwa hapa duniani, wasijulikaniwa na yoyote, na kadhalika siku ya Kiyama watakwenda kusahauliwa kama alivyoahidi Allah aliposema, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yahfadhana wa iyyakum innahu waliyyu dhalika wa maulah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.